Ni fukuto na joto ndani ya chama cha NCCR Mageuzi ambacho maskani yake ni hapa maeneo ya Buguruni. Leo hii limetolewa tamko jingine kutoka kwa katibu mkuu wa chama hicho ya kwamba James Mbatia asijihusishe na jambo lolote ndani ya chama hicho hadi hapo kikao maalum cha kamati kuu kitapoketiwa, na hapo ataweza kujieleza na kujitetea, pengine kama itaonekana nafaa arejeshwe katika madaraka ama katika ndani ya chama hiki, ama kama haitofaa basi uamuzi uliochukuliwa awali ya kwamba hatambuliki kwa lolote unaweza kuendelea. Naitwa Mika Ndaba na hapa ni kutokea katika ofisi za NCCR Mageuzi. Katibu mkuu ameongea haya.
Kwa majina mimi naitwa Martha Raphael Chiomba, ni katibu mkuu wa NCCR Mageuzi. Nashukuru sana kwa kuitikia wito wetu, kwa sababu tuna jambo ambalo tungeomba nyinyi wanahabari mtufikishie kwa wananchi pamoja na wanachama wetu kote nchini. Nadhani itakumbukwa ya kuwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 Halmashauri Kuu ya Taifa ilikutana na ilifanya kikao chake cha kawaida kama kwa mujibu wa katiba yetu. Na kama wengi mlivyosikia, Halmashauri Kuu ilikuja na maazimio ambayo yote yaliwekwa public. Na kati ya maazimio hayo ni kumsimamisha aliyekuwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi pamoja na makamo mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Bara. Na haikuwa hiyo tu, Halmashauri Kuu ilivunja baraza la wadhamini na kuagiza kuundwa upya kwa baraza la wadhamini ambalo tayari lilishaundwa na usajili umefanyika, kila kitu mtu yeyote ambaye anataka kujiridhisha anaweza akaenda RITA na akapata ufafanuzi wa usajili huo. Na pia Halmashauri Kuu iliagiza kwamba Secretariat ya Taifa ivunjwe, na utekelezaji huo ulifanyika na Secretariat ilivunjwa, na baadhi ya viongozi wa idara kwenye Secretariat tayari wameshateuliwa na uteuzi mwingine bado unaendelea. Na tutaendelea kuteua kadri siku zinavyozidi kwenda. Na baada ya uamuzi huo tulifanya kile kinachotakiwa kufanya. Tulimtaarifu msajili wa vyama vya siasa, na hii ni msajili wa vyama vya siasa, hii ni kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 na ya mwaka 1992 kwamba chochote cha chama, vitu vyovyote vya vyama vinavyoendelea, manake yeye ni mlezi wetu, kwa hiyo ni lazima awe na taarifa ya chochote kinachoendelea ndani ya vyama husika. Kwa hiyo na sisi tukiwa ni miongoni mwa vyama vyenye usajili wa kudumu, tulitoa taarifa ya mabadiliko kwa msajili wa vyama. Na hiyo tu haitoshi, viongozi wa NCCR Mageuzi ambao walisimamishwa na wale ambao wanakaimu, kuna form namba 7B na yenyewe tuliijaza, tulimtaarifu msajili. Kwa hiyo msajili wa vyama ana orodha ya viongozi wote wa NCCR Mageuzi ambao wapo sasa hivi madarakani, ambao wanafanya kazi. Na nataka tufahamu ya kwamba, kwa maana ya kwamba wananchi na wanachama wetu wafahamu ya kwamba ndugu James Francis Mbatia anafahamu matokeo yote. Yaani baada ya kikao cha halmashauri kuu alipewa tuhuma zake na ameambiwa akazijibu pale ambapo tutakapoita mkutano mkuu wa nani? Mkutano mkuu wa taifa. Na mkutano mkuu wa taifa tuko kwenye maandalizi ya kuandaa. Kwa hiyo na moja ya vitu ambavyo James Mbatia aliambiwa, haruhusiwi kujishughulisha na shughuli zote za chama ikiwemo kufanya mikutano, kutumia nembo zetu za chama popote, kutumia majengo yote ya chama mpaka hapo atakaposikilizwa na mkutano mkuu wa chama ambao utaitwa hivi karibuni, ili aende akajitetee katika mkutano huo.
Na pia kadhalika pia na Mama Angelina na yeye aliambiwa hivyo hivyo, na charges zote, yani tuhuma zao zote zilipelekwa na wenyewe wote walipokea, kwa sababu tulitumia EMS na ilionyesha kabisa tuhuma zao wamezipokea. Na inasikitisha kuona kwamba pamoja na kupata tuhuma zote hizo, lakini bado wameendelea kujihusisha na shughuli za chama. Kwa maana hiyo, uongozi wa chama sasa hivi chini ya mwenyekiti wetu anayekaimu ndugu Ambari Haji Juma unasikitishwa na vitendo vya kuendelea kudharau maamuzi ya vikao halali vya chama vinavyofanywa na ndugu James Mbatia na kundi lake. Chama kinawataka wananchi na viongozi wa chama wa ngazi za matawi, kata, majimbo, mikoa, taifa kuheshimu maamuzi ya vikao vya chama, vikao halali vya chama. Ndugu wanahabari, NCCR Mageuzi ni chama cha siasa kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Chama kina utaratibu wa kujiendesha na ambao unalindwa kwa katiba, kanuni na miongozo mingine ya chama. Aidha, vitendo vya utovu wa nidhamu vinavyoendelea kufanywa na ndugu James Mbatia na kundi lake vinalifanya chama kuendelea kuorodhesha makosa hayo na kuwakilisha kwenye vikao vya chama kwa maamuzi mengine. Naomba tu nisisitize hapa, hivi vitendo ambavyo vinaendelea na kundi la Mbatia pamoja na Mbatia mwenyewe ni ukiukaji mkubwa wa katiba yetu na kanuni ambazo tumejiwekea. Kwa maana hiyo, tunaliangalia kwa jicho la tofauti na tunaorodhesha makosa, na hayo makosa yataenda katika mkutano mkuu ujao, ili na yenyewe yaunganishwe na yale makosa ambayo tayari Mbatia alishapewa.